Everything has pros and cons, kwamba kila kitu huwa kinakuwa na faida na hasara, na mara nyingi itategemea tunalitazamaje jambo, ndivyo ambavyo tatizo hilo litatupata au litatuathiri kiasi gani, kwamba a problem only happens to you 10% but 90% is how you react or how you take it, kwamba tatizo linakutokea kwa 10% tu, lakini 90% ni vile utakavyolichukulia. Hii inamaanisha kwamba kwenye kila matatizo yanayotokea huwa kuna jambo fulani la kujifunza, likitumika vizuri linaweza kukufikisha mbali sana. Basi karibu sana tuangalie leo hii kwamba corona, ugonjwa wa corona COVID-19 imetufundisha nini? Kuna nini? Kuna somo gani ambalo naweza kusema tumelipata au mimi binafsi nimeliona hili ni somo kwenye maisha kwamba tunatakiwa sisi tujifunze. Karibu sana. Yeah, so welcome back. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne na yeah, before I go kwenye episode ya leo nimeiweka hii hapa makusudi kwamba watu waione kwamba Success Path Podcast. Yeah, I want to tell you kwamba tume launch tayari podcast. Yeah, I want to tell you kwamba tume launch tayari podcast yetu iko kwenye platform nyingi za podcast ambazo unaweza kutembelea, kama ni iTunes, kama ni kwenye Deezer, kama ni kwenye Google Podcasts, kwenye Spotify. Yeah, tuko, unaweza sasa hivi kusikiliza, na kwenye platform nyingine nyingi sana naendelea kuzishughulikia. Kwa hiyo unaweza kuendelea kuwa unasikiliza kwenye podcast, utakuwa ni platform maalum kwa ajili ya kusikiliza. Now, kwenye somo la leo nisema nitaangalia tunawezaje kutoka na faida kwenye matatizo, kwamba kuna tatizo fulani limetokea kwenye maisha, lakini je, katika kipindi hicho unaweza ukatazama kwa namna tofauti na ukapata faida fulani. Sawa sawa, mimi hicho ndio kitu ambacho naamini sana. Now listen, naamini kwamba corona kama janga ambalo limeleta madhara makubwa duniani, of course kwenye mataifa mengi vifo ni vingi mno, havielezeki, havisemeki. Namba kubwa sana ya watu wamefariki. Mabiashara mengi sana yamefungwa, kuna watu wamepoteza ajira. Yani kiufupi ni kwamba ugonjwa ambao unaweza kusema umeshusha uchumi wa kuanzia mataifa mpaka mtu mmoja mmoja, sawa sawa, kwa namna nyingi sana. Lakini kumbuka pia katika hali kama hii pia kuna watu wanatengeneza uchumi wao vizuri sana na kuweza kwenda mbali zaidi. Now listen, nimekuwa nikiwaza na kufikiria kwenye mambo kadhaa, nyanja kadhaa, mambo mbalimbali kwenye maisha na kuona kwamba oh, ndio huu ugonjwa ni hatari, lakini naona kuna somo fulani limeachwa kwenye maisha. Kuna somo fulani lipo sehemu. Kuna vitu fulani tunaweza kuwa tumeachiwa kujifunza, au kuna vitu fulani ambavyo mtu fulani anaweza akabenefit kitu fulani na maisha akabadilika kuanzia leo kwenda mbele. Kama hayo mambo tukiyarejea, ni kwamba ni corona imekuja kuwa kama a certain reminder, kama kitu fulani cha kutukumbusha kwamba tunatakiwa tuishi in a certain way. Nimeandaa mambo 6 ya kushare na wewe. Jambo la kwanza, Mungu ni wa muhimu sana na Mungu ni wa kumtegemea. Sawa sawa, kwamba we need God to survive. Tunamhitaji Mungu ili tuweze kupita majaribu, kupita pingamizi, matatizo na nini, lakini tunamhitaji sana Mungu. Ili jambo limedhihirika sasa hivi kwa sababu ukitazama hata viongozi wa nchi sehemu mbalimbali wamekuwa wakihamasisha wananchi wao na kuambia kwamba jamani, ni muhimu sana sasa hivi kuanza labda tujitahidi kufanya ibada kwa wingi, watu kwa madhehebu yao, watu kwa dini zao, fanyeni ibada kwa wingi, mtegemeeni Mwenyezi Mungu, jamani, tumuombe. Na hapa kwa Tanzania nafikiri utakumbuka rais wetu Mheshimiwa John Joseph Magufuli aliweza hata kutenga siku 3 maalum. Alisema hizi siku 3 ni kwa ajili ya maombi, watu wafanye maombi maalum kuhakikisha Mwenyezi Mungu anashusha rehema yake au msamaha wake na kutuondolea janga hili. Sawa sawa. Na hata juzi juzi pia nikasikia kwamba pia amesema kwamba pia taifa kama taifa wafanye pia maombi, viongozi wa dini wakae na watu wao wafanye maombi maalum, kwa maana kwamba maambukizi na hali ya corona imepungua sana sehemu kubwa. Sawa. Kwa hiyo ukiangalia hii scenario yote ni kwamba inatukumbusha au imekuja kutushtua kuonyesha kwamba hey, mnamhitaji Mungu. Tunamhitaji sana Mungu. Yaani hata kama hili janga litapita kutakuwa kunaenda sawa koje, tuwe katika furaha, tuwe katika matatizo, tunamhitaji sana Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ugonjwa huu nikiuangalia katika jicho hili ni kwamba umekuja kuwa kumbusho kwetu, kutukumbusha kwamba Mwenyezi Mungu yupo na tunamhitaji. Jambo la pili ambalo naona ni somo limetokea katika kipindi hiki cha corona, kwamba tumejifunza kipindi hiki cha corona kwamba Familia ni muhimu zaidi. Family is the most important thing when it comes to life. Utakuwa una marafiki, buddies, friends, whatever, mashosti nani huko nje, mnaenda mnafanya nini, mnafanya nini, lakini mwisho wa siku familia is the most important thing. Familia ni kitu cha muhimu zaidi. Tazama jinsi ugonjwa huu ambao umetokea baada ya lockdown, kwamba watu hamna kwenda sehemu nini au kwenda sehemu kwa sababu maalum. Kwa hiyo watu wengi mara nyingi wamelazimika kukaa ndani. Ukitazama kuna video nyingi sana zinaenda viral zikionyesha jinsi watoto wanavyosumbua nyumbani, kwa hiyo jinsi wakina baba wanavyokaa na watoto wao. Wow, it's like amazing kwamba ni wakati ambao unatuonyesha wasaa au taswira ambayo haijawahi kuwepo, kwamba okay, kuna wakina baba ambao huwa wako wanacheza na watoto wao, lakini not to this extent kwamba wako nyumbani muda mrefu zaidi. Kwa hiyo unaona paka baba, kuna picha moja unaona kama baba ametengeneza kama mfano kama basi hivi, wamepanga viti, yuko mbele, is the driver, watoto wako nyuma, sijui nchi gani ile, sijui Uganda, sijui wapi. Mtoto mmoja anamuita daddy, daddy, anakwambia don't call me daddy, I'm the driver. Mwingine anacheza anatambaa na watoto, lakini yote inaonyesha kwamba familia inaanza kutengeneza ile bond, kwamba watu wameona umuhimu. Sasa tunaanza kuona umuhimu, tunajifunza umuhimu, kuna umuhimu wa kukaa pamoja. Na jambo la tatu ambalo naweza nikasema kwamba ni somo kutoka kwenye ugonjwa wa corona kwetu sisi ni kwamba maisha ni mafupi sana. Kwa maana kwamba kwenye mahospitali mengi tumekuwa tukisikia watu wengi wakifariki, watu wengi wakifariki. Fikiria zile taarifa ambazo tulikuwa tukizipata kwamba Italy leo wamefariki watu 200. Leo bwana wameondoka. Yaani watu 200 wanaweza kufariki siku moja kwa ajili ya janga hili moja. Lakini hii yote ikaleta hofu kubwa kiasi kwamba zile namna za kujikinga na nini, yani zikawa gumzo kubwa dunia nzima. Huenda hili janga limekuja kutukumbusha tu kwamba jamani, maisha ni mafupi sana. Lakini mwanadamu ana sifa moja, ni mwepesi sana kusahau. Ina maana kwamba hili janga linaweza likapita, alafu ikaja kwamba watu tayari wakasahau, wakaanza kujiachia, wakaanza kufanya mambo mengine. Yaani kuna mambo mengine mengi tunafanya ya hatari bila kuhofia maisha yetu. Lakini inatakiwa always tuwe na hii precaution kwamba jamani, maisha ni mafupi sana. Naweza kuwa naongea sasa hivi hapa, kesho ikawa story nyingine kabisa. Kwa sababu jamani, video ukafanya jana tu, ndio inawezekana. Na jambo la nne ambalo naamini ni somo kubwa kwetu kupitia ugonjwa wa corona ni kwamba kazi au shughuli tunazofanya ni vitu vya kupita tu, kwamba jobs are just temporary. Ni vitu vya kupita kwa maana kwamba kuna watu visingizio vya kazi vimewekwa mbele sana na kusahau familia zao. Na ndio maana ilivyokuja masuala ya lockdown, stay at home kind of situation, tukaona kwamba sasa kuna watu wengi, kuna videos zikaanza kutoka kwamba baba anacheza na wanae. Kwani jamani, jambo la baba kucheza na wanae linaweza likawa la ajabu kiasi gani? Mimi huwa nacheza na wanangu mpira, lakini haionekani ajabu kwa sababu ni kitu cha kawaida. Lakini kwa mtu ambaye kwamba alikuwa hakai nyumbani, yani hilo jambo halipo, yani kwanza labda anatoka asubuhi watoto wamelala, anarudi usiku watoto wamelala, anapiga hivyo miezi 6 yani. Kwa watoto kwenye vichwa vyao anakuwa kama kasafiri kwa sababu hawajawahi kumuona. Kweli huyu mtu siku ukimwona anacheza na mtoto, lazima tushuti video tutupe nje. Kwa sababu gani? It's strange. Inashangaza, yani kitu ambacho huwa hakitokei. Sawa sawa. Lakini naamini kabisa kwamba ugonjwa huu sasa umekuja kutupa siri na kutuonyesha na kutukumbusha kwamba jamani, jobs are just temporary. Kazi hizi ni za kupita tu, ni vitu vya muda mfupi. Kuna kikubwa zaidi, that's family. Kwa hiyo tufanye kazi lakini tusahau family, tusahau majukumu ya nyumbani na watu wa muhimu ambao wapo kwenye cycle yetu na wanatutegemea au sisi tunawategemea kwa namna fulani. Sawa sawa. Kwa hiyo kazi ni vitu vya kupita tu. Naamini ugonjwa huu umetufundisha, hii ni value, hii ni thamani ambayo imetufundisha. Jambo la tano ambalo naamini tumejifunza kutoka kwenye ugonjwa huu wa corona au katika situation ya kuwa na ugonjwa huu wa COVID-19, siku zote hakikisha unaweka akiba. Fikiria maisha ya kuweka akiba. Kwa mimi nikumbuka, nafikiri nakumbuka tangu udogo, yani mama yangu amekuwa akiniambia sana mara nyingi sana, jitahidi kuweka akiba, huwa unaweka akiba, jitahidi kuweka akiba, itakusaidia. Kwa sababu kuna siku zitafika utakuwa hauna kitu, hauna means na hakuna pesa inaingia. Siku hizo hela unatoa wapi za kufanya, za kuendesha maisha, za kusolve shida nyingine, mahitaji mengine? Siku hizo lazima uwe na akiba sehemu ya kuifikia, unachukua sehemu kitu fulani kwenye kile ambacho ulikiweka wewe mwenyewe. Lakini kama huweki akiba, nafikiri utakuwa umeona kwenye nini kimetokea katika hiki kipindi ambacho, fikiria, kazi nyingi hazifanyiki, biashara nyingi zimefungwa, alafu watu wengi hawaendi makazini, wapo tu nyumbani.
Ina maana lazima uwe na hela nyingi sana zimekaa tu ili wewe una spend tu, una spend tu, una spend tu, una spend tu, una spend. Naongelea kwa wale ambao labda sasa yani wao hawaendi kabisa kazini, kwa sababu kuna wengine walikuwa wanafanya kazi nusu siku kinamna namna fulani wanafanya fanya, au kwa wale ambao wanafanya kazi zao tu wenyewe nyumbani hawajaajiriwa, kwamba akiwa nyumbani ndo tayari anafanya kazi zake zinaenda, au ana story tofauti. Lakini naongelea wale ambao ni muhimu, ni lazima kila siku kwenda kazini. Inakuwaje siku hii ambayo haendi kazini? Kuna tatizo, si ndio? Kwa hiyo naamini ugonjwa huu umekuja kutufundisha kwamba ni muhimu kuweka akiba. Jamani, ni muhimu kuweka akiba. If you save the money, the money will save you. So save some money. Jambo la sita na la mwisho ambalo ili nimeliweka mwisho kwa maana maalum kabisa, kwa sababu naamini lina maana kubwa sana pia, japo watu wengi sana pia wanalichukulia kawaida sana pia. Naanza kwa kuelezea hivi. Watu wengi sana wako tayari kuharibu afya zao ili tu wakimbizane na maisha, watafute pesa. Yaani kwamba piga ua, afe kipa, afe beki, vyovyote itakavyokuwa lazima pesa ziingie. My friend, lakini ugonjwa umekuja kutufundisha kwamba health is the first wealth. Afya ndio utajiri wa kwanza. Sasa hivi tupo katika hali ambayo hakuna tajiri, sijui tajiri ana pesa nyingi. Corona is corona, COVID-19 is COVID-19. Utajiri pekee ambao mtu unatakiwa kuwa nao ili corona isikupeleke, isiende na wewe, ni kinga nzuri ya mwili. Strong immune system. Kwa hiyo hayo ndio mambo sita ambayo nilipenda sana kuyaleta kwako leo ili tuweze kuona, kwa sababu unajua sio kila mtu anaona kwamba many eyes can look but few eyes can see. Macho mengi yanatazama lakini machache yataona. Kwa hiyo huenda katika kusikia hivi ukafungua akili yako katika kitu kingine ambacho unaweza ukakifanyia kazi kwa namna ya kipekee, au ikawa imekuongezea uelewa fulani kwenye kitu fulani ambacho kinaweza ikawa faida pia kwako. Kwamba ugonjwa huu umetufundisha mambo sita ambayo mimi nimeyaainisha hapo. Tafadhali ningependa sana uniambie na wewe unahisi ni lipi hapa ambalo sijalisema, lakini wewe umeona mimi nafikiri hata hili pia ni faida ambayo ugonjwa huu umetufundisha au kutukumbusha, au ni somo ugonjwa huu umetufundisha katika kipindi hiki. Niandikie hapo chini kwenye comment section. Takuja kusoma nione. Na pia kwa wale ndugu zangu ambao wanapenda kujifunza kuhusiana na YouTube channels, kuendesha vizuri YouTube zao, kuiendesha YouTube channel yako isiwe na matatizo. Yaani unajua kwa mfano unapoanza mwanzo kitu unakuwa ukijui, kwa unakuta unafanya fanya tu. Kwa mfano kuna watu ambao nawasaidia sasa hivi wengi matatizo yanafanana. Kwa mfano mtu mmoja namsaidia channel yake ananiambia kwamba bro, mimi sasa hivi ni mwaka wa pili tangu nimeanza kufanya channel yangu, na lakini ukiangalia ana subscribers wapo sijui 15, miaka miwili na ana video nyingi amekuwa akipost. Ukiangalia tatizo ni nini? Video inawezaje ikakaa kwenye YouTube kwa mwaka mzima alafu imeangaliwa ina view 10 tu? How sasa? Ina maana kuna tatizo sehemu. Ukiwa hujui unaweza ukafikiria na hata ukawa na studio nzuri, ukawa na expensive equipment za kufanyia kazi, ukafanya kazi zako ukiweka, lakini ukiwa hujui how to optimize, it goes down the drain. Inaenda chini, yani itakuwepo tu huko lakini hamna atakayeiona. Kuna namna ya kufanya ili video ziweze kuonekana. Kwa hiyo kama utapenda labda na wewe kurekebisha channel yako, unataka kufungua channel yako, na pia una biashara unapenda uishirikishe na YouTube, lakini hujui namna gani naweza nikaunganisha biashara yangu na YouTube, niulize mimi, sawa sawa. Icheki comment ya kwanza hapo chini itakuwa inakuelezea jinsi gani, lakini bonyeza hapa hivi. Sasa hivi tumemaliza somo. So bonyeza hapa hivi, kuna link ambayo itakupa maelekezo ya wewe kuwa karibu na kitu ambacho kitakuwa kinakufundisha kila siku, kukupa elimu hapa na pale kuhusiana na YouTube.